Ijumaa ya Oktoba 21, 2016. Karibu sana AyoTV katika uchambuzi wa magazeti ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mtanzania Afrika Kinefu kwa siku ya leo, katika ukurasa wake wa mbele limeandika vilio ukosefu wa dawa, hali yazidi kuwa mbaya hospitalini, wagonjwa wataabika, waganga wakuu wajivua lawama, serikali ya haha. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele, lakini habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasema wanafunzi vyuo vikuu walia njaa nchi nzima. Ni habari pia hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Polisi waua majambazi, wakamata bunduki 9. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Majaliwa aonya wadaiwa sugu NSSF. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Simba yapasua mbao dakika za mwisho. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania, habari inasema vilio ukosefu wa dawa, ni vilio kila kona sekta ya afya nchini kutokana na wagonjwa wanaofika katika hospitali mbalimbali kwa matibabu kukosa dawa. Mtanzania imefanya utafiti katika hospitali mbalimbali nchini na kubaini hali hiyo, huku mamlaka husika zikitupiana lawama. Hatua ya kukosekana kwa dawa na vifaa tiba muhimu katika vituo vya kutolea huduma kwa umma nchini kumeelezwa kuathiri zaidi wananchi wasio na bima za afya na wale wenye bima zenye wigo mdogo. Ukosefu huo wa dawa kwa sasa umekuwa mkubwa, hali inayotishia kutokuwepo uhakika wa huduma kwa wagonjwa katika vituo vya afya. Kwa mujibu wa takwimu, inaelezwa kuwa asilimia 80 ya wananchi hawamo katika mfumo wote wa bima za afya, na inapotokea uhaba wa dawa na vifaa tiba hujikuta kiathirika zaidi, kwani hulazimika kutumia gharama kubwa kupata huduma na wakati mwingine kukosa kabisa. Imeripotiwa kuwa Bohari Kuu ya Dawa MSD imefikia hatua ya kutoagiza dawa kama njia ya kulinda mtaji wake ambao umekuwa ukizidi kutetereka kutokana na madeni yanayozidi kulimbikizwa serikalini pamoja na vituo vya kutolea huduma. Baadhi ya hospitali zilizokumbwa na kadhia kukosa huduma MSD ni pamoja na hospitali ya Taifa Muhimbili, taasisi ya saratani Ocean Road, hospitali za wilaya za Kiteto, Mpwapwa na nyingine nyingi. Kwa mujibu wa uchunguzi, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii pekee inadaiwa na MSD zaidi ya shilingi bilioni 90. Baadhi ya hospitali zinazodaiwa na MSD ni Muhimbili shilingi bilioni 8 na hospitali ya wilaya Kiteto shilingi milioni 38. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania, lakini unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema polisi waua majambazi wakamata bunduki 9. Jeshi la polisi mkoani Tanga kwa kushirikiana na kitengo cha operation na mafunzo kutoka makao makuu ya jeshi hilo Dar es Salaam limeua watu wawili wanaodhaniwa kuwa ni majambazi walipojibizana kwa risasi. Wakati wa tukio hilo Oktoba 18 mwaka huu wilayani Lushoto, polisi wawili walijeruhiwa kwa risasi katika misitu ya kitongoji cha Kitui kata ya Kwemshashi wilayani Lushoto. Kamishna operation na mafunzo wa jeshi la polisi Nsato Marijani alisema jana kuwa wakati wa operesheni hiyo zilikamatwa bunduki 9 zikiwemo SMG 7, shotgun 1 na rifle moja iliyoporwa na majambazi hivi karibuni katika chuo cha Sokomu. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika gazeti la Mtanzania, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wake wa mbele limeandika bunge la igomea serikali kisa posho. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Matumaini mapya 66,000 waliotoswa bodi ya mikopo. Ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti zinasema hukumu dola za Ngorongoro Novemba 25, 16 kuamua hatima mchina Kisutu. Lakini pia kuna habari inasema BAKWATA yatetea adhabu ya kifo, na ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema awacharukia wadaiwa NSSF. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 8. Serikali yazoa bilioni 1 ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Simba huyu hata mbao anachanaga. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 40 wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, habari inasema bunge la igomea serikali kisa posho. Athari za kutokuwepo kwa fedha za posho ya safari kwa bunge zimeanza kuonekana baada ya ripoti ya serikali kuhusiana na mazingira kugomewa na wabunge na hivyo waziri husika kukosa fursa kuwasilisha ili ijadiliwe. Tukio hilo lililoshuhudiwa na waandishi wa habari lilijitokeza mjini Dodoma jana baada ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kukataa kujadili taarifa ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira kuhusu utupaji wa taka sumu katika maeneo ya migodi ya madini na pia bomoa bomoa kwenye maeneo ya mabondeni. Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo walisema hawezi kujadili taarifa hiyo wakati haijawahi kufika kwenye maeneo husika kujionea uhalisia, na kwamba wanachoona ni kuwa hatua za Kubana matumizi ya serikali zinasababisha bunge kushindwa kutekeleza baadhi ya majukumu yake kwa ufanisi. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili kuna habari inayosema matumaini mapya 66,000 waliotoswa bodi ya mikopo. Kuna matumaini mapya kwa wanafunzi 66,500 waliokosa mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka wa masomo ulioanza mwezi huu. Matumaini hayo yanakuja baada ya kupatikana kwa habari kwamba kamati ya bunge ya maendeleo na huduma za jamii imeweka kwenye ratiba yake ya shughuli za kamati suala la mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Maelezo ya mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo Zitto Kabwe aliyotoa jana kupitia mtandao mmoja wa kijamii iliyosema kamati itashughulikia swala hilo kuanzia Jumatatu kwa mujibu wa ratiba niliyoiona. Natumai tutapata jawabu la wanafunzi waliokosa mikopo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na habari nyingine, kuna habari inasema BAKWATA yatetea adhabu ya kifo. Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA limetetea hukumu ya adhabu ya kifo kwa watu wanaokutwa na hatia ya mauaji ya kukusudia kwa nia kuiepusha jamii na athari zitokanazo na kushamiri kwa vitendo vya aina hiyo. Aidha, wakati BAKWATA ikieleza msimamo huo unaolingana na ule wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, Baraza la Maaskofu Tanzania TEC limetoa mapendekezo ya kupinga adhabu hiyo na kutaka iondolewe, huku Tume ya Haki za Binadamu ikitaka adhabu mbadala itafutwe na sio ya hukumu ya kifo, kwa sababu kuendelea kuitoa kwa watu wanaokutwa na hatia ni sawa na kukiuka haki za kuishi ya kila binadamu. Akizungumza kwa niaba ya BAKWATA kwenye kongamano la kumbukumbu kupinga adhabu ya kifo duniani jijini Dar es Salaam jana, Sheikh Ali Ngeruka alisema adhabu ya kifo itakapofutwa nchini itatoa mwanya kwa baadhi ya watu ndani ya jamii kutenda zaidi makosa hayo kwa kujua kuwa hata wakikutwa na hatia bado wataendelea kuachiwa kwa kupata adhabu zisizolingana na thamani ya uhai wa watu wanaopoteza maisha. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika gazeti la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari ambazo zinasema serikali yarejesha shilingi 8,500 kwa wanafunzi vyuo vikuu. Ni baada ya malalamiko kutoka vyuo mbalimbali kuingizwa fedha pungufu. Daruso iliagiza wanafunzi wasisaini fomu za mikopo. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia habari nyingine inasema RC Arusha anavyosafiria nyota ya Lema kwa JPM. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Taarifa mkanganyiko hali ya chakula ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia habari nyingine kuna habari inasema marehemu 7,800 walipokea fedha za tasafu. Wizi nyumbani kwa DC wazua utata ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 6. Lakini pia kuna makala maalum ambayo inasema waganga wa jadi wanavyofilisi wanaosaka utajiri bahati. Katika habari za kimataifa kuna habari inasema Donald Trump ajipanga kukataa matokeo ya Marekani. Na katika habari za michezo ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mwananchi zinasema bao la usiku laibeba Simba. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele imeandika TBS kufumuliwa, waziri asema itaundwa upya, vijana 136 wataajiriwa. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele, lakini habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine nasema waliotafuna fedha za TASAF kutumbuliwa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. 6 wanaswa na silaha kwa mganga wa kienyeji. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia habari moja hapo ambayo ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, habari inayosema TBS kufumuliwa, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage amesema atalifumua na kuliunda upya shirika la viwango Tanzania TBS, na kwamba ameshaanza kutafuta vijana 136 watakaoajiriwa katika shirika hilo kwa lengo la kudhibiti bidhaa zitakazoingizwa nchini chini ya viwango. Aidha, wataweka kitengo maalum kwa vijana hao watakaokuwa na uwezo wa kuchunguza mipaka ya nchi, kunusanusa katika bandari bubu, kukamata, kuwasiliana na polisi na kusimama mahakamani kutoa ushahidi. Mwijage alisema hayo Dar es Salaam jana wakati wa utoaji wa tuzo kwa washiriki wa programu ya Kaizeni iliyopo chini ya shirika la maendeleo ya kimataifa la Japan JICA kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania. Alisema lengo la kuiunda upya TBS ni kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika ipasavyo ili kulinda viwanda vya ndani vitakavyozalisha bidhaa mbalimbali. Ni habari hiyo mojawapo ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo, lakini habari zote pia ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika vita vya kukabili Njaa yatangazwa, mikoa halmashauri zatakiwa kuimarisha mifumo ya kuhifadhi chakula, mamlaka za maafa zatakiwa kujiandaa kukabili dharura itakayojitokeza. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tukiangalia habari nyingine nasema majambazi hatari wauawa, bunduki 7 za kamatwa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Kesi ya Mchina wa meno ya tembo kusikilizwa leo, kamati ya bunge watangaza msimamo mgumu, serikali yapunguza deni la mifuko hifadhi ya jamii. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Simba yasema hatufanyagi ujinga msimu huu, na zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Majira. Jambo Leo kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wake mbele limeandika hukumu bomoa bomoa ya kumba nyumba 150 Dar es Salaam, kaya zaidi ya 450 za haha mahali pa kuishi, mbomoaji asema ni wavamizi wasio na haki. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Tukiangalia habari nyingine nasema serikali yatangaza ukame njaa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Mauzauza ya panyarodi ya mboa mochwari ni habari pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema binti aolewa na mwanamke akimbia ndoa, mkurunzi za saini sheria kujitoa ICC. Lakini katika habari za michezo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo linasema Simba Sport Club haipendagi ujinga. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika mkurugenzi ampigisha deki mwalimu, amwamuru kudeki darasa zima mbele ya wanafunzi. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, lakini habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tukiangalia habari nyingine nasema mikopo ya vyuo yaibua mapya, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Majembe ya watimua Yono NHC ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele zinasema wadau wataka mjadala wa adhabu ya kifo, waajiri wasiowasilisha NSSF kukiona. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Simba Sport Club ya ichana Mbao FC. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Tanzania Daima. Na tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo limeandika serikali yasema hatuangalii sura kwenye uteuzi, vigogo 207 waomba ukurugenzi mkuu wa shirika la Posta. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele, lakini habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Na leo katika magazeti ya udaku tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo kama mnavyoona gazeti hili katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile lina habari tu nyingi. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika Simba tungelala vipi kwa mfano, ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa, lakini habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Cheke ajibu alivyosepa na kijiji, mzungu apewa siku 7 za kukusanya chake Yanga, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Dante Bosu waibua mapya ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani, lakini pia kuna habari inasema kumbe Ozil amepewa kazi mpya Arsenal. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema wepesi kabisa Roy Keane ya mchana Guardiola Man City, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Champion kwa siku ya leo limeandika Simba kama kawa kama dawa, ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Lakini pia kuna habari inasema sakata la kukodishwa, wazee wengine wajitokeza wampinga Akilimali. Tukiangalia habari nyingine sema Kichuya afungukia ushabiki wa baba yake Yanga Sport Club, Kagera jangalieni Pluijm ana hasira balaa, ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Tukiangalia habari nyingine sema mambo yameanza oku yafunguka, na zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele na unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema Messi anafanya anavyotaka, Ozil anafunga anapotaka, lakini pia kuna habari inasema Van Persie asema Ferguson angekuwepo ningebaki Man U. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion. Tukimalizia na gazeti la Bingwa kwa siku ya leo limeandika wamebana wameachia, Mbao FC ya mkamia Kichuya yapigwa msumari mmoja na Muzamiru, mnyama hazuiliki ajikita kileleni. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine nasema eti Yanga ipore point mnacheza nyie. Ni habari hiyo ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Akilimali akubali mabadiliko Yanga, ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini katika Habari za kimataifa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa kuna habari inayosema Wenger asema jamani, huyu Ozil kazaliwa upya. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa kuna habari inayosema ameanza na hat-trick. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa huu wa nyuma. Wenger amzungumzia jinsi Ozil alivyoianzia kazi mpya. Toure akiri kufanya makosa ya kitoto. Lakini pia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa inasema MSN afikisha mabao 103 mwaka huu. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini ili kuendelea kupata habari zetu kwa undani zaidi, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Bado nakukumbushia kuandika neno go kwenda namba 15544, kwani unaweza kuwa mmojawapo washindi ambao unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 na kuweza kukamatia mpunga kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.